Yo yo, mambo vipi tena Tanzania? Again kwenye Sanuka Media. Kama kawaida tunafanya interviews ambazo huwa nakwambia siku zote tunazifanya hapa hapa kwenye Sanuka Media. Sasa jambo moja ambalo nataka kulifanya ni kwenda kwenye YouTube channel yetu kwenda kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipokea interview zote. Kama kawa, niko na washikaji ambao wanaitwa Magic Builder International. Kwenye Instagram page yao wanatumia magic_builders_international. Hawa jamaa wanahusika na uuzaji wa zile white skim wall put, au sio? Lakini pia wana bidhaa kibao pia, wacheki kwenye Instagram page yao ukajionee venye ambavyo jamaa wamejitolea kutusaidia sisi wa Tanzania pia kwa vitu bora ambavyo vina ubora wa hali ya juu. Nikwambie tu niko na Mr House Decoration, jamaa anajiita ndo mbabe wa kupodoa mijengo ya watu. Kwa hiyo ukimfuata kwenye Instagram page yake pia utakutana na vitu ambavyo jamaa huwa anavifanya, unakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia utakuwa umetisha kama utatufollow kwenye kurasa yetu ya Instagram ya Sanuka Media, ukapata updates na baadhi ya kile ambacho kitaonekana kwenye YouTube channel yetu. Karibu sana kwenye Sanuka Media. My name is John J TZ, kama kawa, special Mtanzania, msukumo wa kwanza kuvaa viatu Bongo TZ, kama kawa, aka King of Local Interviews ambazo huwa zinafanyika hapa kupitia Sanuka Media. Bana, leo nimekuja kitofauti sana. Unaona idude hapa chini? Leo niko napiga na washikaji ambao wanafanya mambo yao hivyo, napiga naye mastori. Sasa sijui itakuwaje. Kikubwa naombeni mniombee. Stiki twende wote paka mwisho wa hii interview. Najua kuna vingi sana utajifunza kuhusiana na career hii ya boxer. Unajua si kitu rahisi sana kukizungumza katika jamii zetu, na haijawa kawaida sana kwa sababu sio vitu vya kawaida kama vile ambavyo tumevizoea vitu vingine. Muziki tunaishi na wasanii kibao mtaani kwetu, lakini hawa maboksa sio kwa kundi kubwa kwa upande wetu wa Tanzania kutokana na mila na desturi zetu ambavyo sisi tumekuwa, japo kwa sasa hivi kumekuwa na kundi kubwa la vijana wamekimbilia kwenye upande huu kwenda kujifunza ujuzi huu mwingine ambao umekuja kwenye teknolojia mpya, na sisi kama Sanuka Media tumeisogeza kwako, na hapa ndo wasaa pekee ambao tunakwenda kujifunza na kupata chochote kitu kutoka kwa mwanetu ambaye tutapiga naye story hapa. Bana, mambo vipi?
Da, nashukuru Mungu.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Good.
Safi.
Bana, karibu sana kwenye ulimwengu mwingine pia kwenye Sanuka Media. Tunajua shughuli yako na pengine kuna watu washakushuhudia kwenye baadhi ya mapambano ambayo ushawahi kuyafanya.
Ndio.
Kwa haraka haraka, pambano kubwa ambalo wewe unakumbuka mara ya mwisho umefanya hivi karibuni ni lipi?
Pambano nilifanya juzi ni EDP.
Pilipili.
EDP, EDP.
Okay, ulikipiga na nani?
Nilipiga na Juma Matata.
Juma Matata. Okay. Bana, kama wewe ulikuwa unafuatilia, najua utakuwa umeshaelewa jamaa anazungumza nini. Jina kamili na jina ambalo linakupa ugali wewe,
Ali Mbukwa.
Ali Ali Mbukwa.
Mbukwa. Ndio hilo hilo.
Jamaa hivyo. Instagram ipo mzee?
Haipo.
Maana unajua wapambanaji hawa, haya mambo ya kwenda kwenye ma Instagram na nini kujiposti posti sio shughuli zao pia, ila in professional inabidi wawe nazo kwa sababu watu wengi wanawafuatilia na wana wadau wengi. Kwa hiyo ukiwa na Instagram utatengeneza branding. Kuna matangazo unapata kuwa brand ambassador labda pengine wa Sanuka Media. Sisi tumeamua kukupa shavu hilo. Sasa tunataka tuone unatuposti posti kwenye akaunti zako na issue kama hizo. Sasa hebu tuambie wewe, paka unaamua kuingia kwenye career hii ilikuwaje?
Mpaka naingia kwenye career hii ya ngumi.
Ndio maisha, yani kwa maisha ndio yamekupushi mzee, huenda pengine sio kipaji chako hichi.
Ni maisha tu. Maisha tu yamenipushi. Maisha yamenipushi na changamoto za mtaani na jinsi mimi mwenyewe jinsi nilivyokuwa nilivyo. Unajua tangia kitambo utotoni nilikuwa naupenda sana mchezo.
Okay.
Sema sikutilia sana manani.
Kwa yani manake unataka kuniambia ni talanta hii.
Ni talanta hii.
Manake sasa ukisema maisha it means ni kwamba hauna shughuli ya kufanya, umeamua tu maana hapa nijiwekeze nipate hela niishi, au sio? Sasa kama wewe toka utotoni manake ni kipaji chako.
Ni kipaji changu.
Na ndio kitu ambacho kinakufanya uishi hapa mjini, au sio?
Ndio kitu kinanifanya mpaka niishi hapa mjini.
Au una shughuli nyingine tofauti na
Zipo shughuli zingine za kufanya ndogo ndogo ambazo zinaniingizia kipato.
changamoto kubwa zaidi ya hii career ni nini?
Changamoto yake katika mambo yote ya masumbwi.
Yeah.
Changamoto zipo nyingi sana upande wetu wa masumbwi.
Aha.
Hasa sisi maboksa ambao hali ya chini ndio tunaanza.
Yeah.
Unajua mpaka kuja kupata jina, kuja kusikika ni yani lazima utumie nguvu nyingi sana.
Lazima utumie nguvu kubwa sana.
Lazima utumie nguvu kubwa sana. Lakini kama tunapata support, nguvu inakuwa chache kwa sababu na kazi zinaonekana, nguvu inakuwa chache.
Promo. Sasa wewe unafikiri ni nini sasa changamoto? Kwa nini support hiyo haipatikani? Nani tatizo? Kipi tatizo?
Tatizo kwamba sijapata mtu permanent ambao kuna management. Wana wewe tulia, shughuli yako masumbwi, fanya kazi. Kwa hiyo sina bosi yoyote, sina mtu yoyote ambaye anani bwana tu mimi mwenyewe tuna changamoto zangu za maisha, nafanya shughuli zangu, najisimamia mwenyewe.
Kwa maana yake sasa hivi unajisimamia mwenyewe, hamna mtu ambaye anakuback up nyuma.
Hamna mtu anayenisimamia.
Okay, hiyo ndio changamoto.
Hiyo ndo changamoto.
Sasa ndio maana nimeuliza vipi hawa, kwa nini yani, unajua kuna matajiri kibao, of course unajua, na kuna mameneja kibao ambao wana fedha na wanapenda michezo hii.
Ndio.
Sasa kwa nini inakuwa changamoto kwenda mtu kuwekeza kwenye masuala haya?
Bado sijawapata. Na sisi ndo
Yani changamoto ni ipi? Yani wewe unafikiri ni nini chanzo cha kufanya watu wasiende kuwekeza kwenye hii issue?
ujue kila mmoja na upendekezo wake na kila mmoja bondia yake anayempenda.
Okay.
Ujue sisi tuko mabondia wengi na kila mmoja kuna bondia anamvutia bwana. Kwa mimi bado sijaingia kwenye taswira ya mtu ambaye da huyu mtu mimi ananivutia.
Yani sasa kwa mfano unajua masuala ya biashara pengine saa nyingine tunabidi tujitangaze. Sasa wewe unafanya juhudi gani kujitangaza ili hao mabosi ambao unawazungumza pengine waje waweke mzigo kwako?
Ndio.
Unafanya juhudi gani zaidi?
Ndio tupo kwenye harakati ya kuandaa kufungua kila kitu. Tutapokuwa tayari tutawajulisha.
Mtatujulisha, au sio bana? Sasa hivi kwenye mapambano kwa mfano kama ili unazungumza mara mwisho umepambana hapa siku ya Idi, au sio?
Pili.
Idi pili. Hivi inakuaga kiasi gani mzee wangu kupigana hiyo mara moja, labda umepanda jukwani na nini, kiasi chake cha fedha inakuwaje?
Inategemea kila bondia analipwa kutokana na renki yake.
Wewe upo renki gani?
Mimi niko kwenye renki ya kawaida tu kwa sababu ndo naanza. Niko kwenye renki ya kawaida.
Okay, renki ya kawaida. Na wewe uzito upi sasa kwa mfano kama
Uzito wangu ni kilo 60.
kilo 60?
Hadi 57 nacheza 58 nacheza.
Kibongo bongo ni bondia yupi mkubwa ambaye pengine wewe unaweza kupigana naye kwa weight yako?
Mabondia wakubwa wapo wengi kwa weight yangu.
Moja.
Sana sana mimi nilikuwa namtaka Baina Mazola.
Baina Mazola ndo ulikuwa ndo unamtamani yani ndoto, yani unamuota.
Baina Mazola muda wote anamtamani kwa sababu yani muda wote yani namtaka yeye kwa sababu
Oya, Baina Mazola mwamba anakuhitaji. Mpande pale kwenye jukwaa afanye ya kwake. Hebu muongea naye mwambie.
Baina kokote ulipo Ali Mbukwa nakuja tena. Mlishikana shikana na kakaangu na kocha yangu Sadiki Momba. Sasa nakuja kukuachisha ngumi. Nataka fursa hiyo kuja kukuachisha ngumi. Uache tena kupigana, uuze vitunguu. Kazi unayo muda wote, kama kuna promoter, kama kuna bosi yoyote anatokea atie mzigo, Baina namtaka. Ali Mbukwa hapa naongea.
Da, noma sana. Bana, hilo vita limetangazwa hilo mzee wangu. Kama unalipata kupitia Sanuka Media inabidi ujiongeze bana. Kama inawezekana wadau ambao wanaitazama pia Sanuka Media watie pesa, jamaa kazichape na mshikaji waone nani mbabe. Sasa sijui itakuwa vipi, maana hatujui. Jamaa naye anasema anamudu na anamuondosha kwenye mashindano haya ya masumbwi. Sasa hebu tuzungumzie sasa hapa kwenye wewe kama wewe, maanake unasema huna manager ambaye anakumanage. Unajua kwenye masuala ya masumbwi kuna sometime inabidi twende gym, au sio?
Ndio, ndio.
Hizi costi za gym, pesa ambazo zinatakiwa zilipe gym, au wewe una gym yako binafsi?
Mimi sisi tuko na timu yetu.
Uko na gym yenu penyewe.
Tuko na timu yetu, tunafundishwa, tuko na kocha mchezaji tunaita.
Okay.
Yani kocha mchezaji anatufundisha lakini naye bado anapigana. Wenyewe wanamjua. Wanamjua Sadiki Momba champion ndo kocha yangu.
Sadiki Momba ndo kocha wako wewe.
Ndo kocha yangu.
Okay, kwa hiyo manake pale ni kama nyumbani sasa, hakuna cost yoyote ambayo.
Kama ni hakuna kosi yoyote ambao kubwa sio kama kuna bosi yoyote hakuna. Yani ni sisi wenyewe. Lakini kama tutapata support kubwa tutafika zaidi ya hapa.
Okay. Okay.
Tutapata support kubwa tutafika zaidi ya hapa.
Sasa kwa mfano sasa mdau au bosi huyo ambaye anatazama Sanuka Media akawiwa, anasema mimi bana namuhitaji huyu mwamba ni manage, anamkupataje?
Maana wenyewe kazi wameiona. Ananipata, mtafute Sadiki Momba kwenye Facebook, ataona pale kuna picha zangu na mawasiliano yote, aongee na Sadiki Momba champion kama ananihitaji mimi. Yeye ndo kocha wangu, yeye ndo ana, yani ndo niko naye muda wote, ni partner wangu.
Okay.
Okay, kwa hiyo akipitia kwa Sadiki Momba.
Sadiki Momba, akiandika tu Sadiki Momba Facebook inakuja, kwenye mitandao yote.
Bana, nenda kwenye account ya Facebook ama Instagram, andika ni Sadiki Momba.
Sadiki Momba champion.
Yes, andika Sadiki Momba Champion. Huyu mwamba utampata huko kama utawiwa kuwa jamaa ukae naye ama umanage shughuli zake ambazo pia anazifanya na nini, alafu inakuwa fresh. Unaweza kuniambia tangu umeanza kuingia kwenye hii tasnia yako ambayo unaifanya, ushawahi kuingiza kiasi cha fedha kiasi gani labda mpaka sasa au bado haijakulipa?
Bado, yani ndo bado ndo tunaanza, ndo kwanza tunaanza.
Yaani ndo kwanza yani. Kwa hiyo bado yani kama
Yani bado ngumi tunazidai hela nyingi sana. Yani bado na tunataka tufike kama wao walipofika.
au sio? Au sio? Na ndoto yako kubwa pengine labda siku moja uwe kama nani?
Ndoto yangu kubwa nije kuwa kama kocha wangu, maana kocha wangu wenyewe wanamjua, Tanzania nzima wanamjua.
Kwa hiyo ndoto yako wewe ni kufika kwa kocha.
Niwe kama kocha wangu, niwe kama kocha wangu, maana kocha wangu wenyewe mtu hatari sana, mtu mbaya.
Okay. Okay. Oh.
Wanamjua, taarifa anazo. Taarifa anazo.
Bana, Sanuka Media again nilikwambia interview hizi tunazifanya ni lengo moja. Hapa tunajifundisha. Tunajua namna ya challenge ambazo washikaji zetu ambao tunakuwa tunazungumza nao wanakutana nazo. Na leo nilikuwa kitofauti sana. Ndio maana mimi mwenyewe umeona nimepiga jezi fulani hivi ya wanetu kule The Gunners. Mambo ya kispoti kidogo tukazungumza na mwanetu ambaye yeye ni mpiganaji kutoka nchini Tanzania. Na tumezungumza changamoto zake. Yeye kikubwa zaidi ambacho anakihitaji ni kupata sapoti ya wadau, kwa sababu bado anajitafuta afikie kwenye malengo yake ambayo yeye anayatamani kuyafika. Na ametangaza njaa kwa mwana mmoja, mwamba mmoja hapo, au sio, kwamba awe tayari, atairudia baadaye pia. Nisahau kwambia tu kwamba Magic Builder International ndio washikaji ambao wametupa shavu hapa, na wafollow kwenye Instagram page yao inaitwa magic_builders_international. Lakini pia bila kusahau Mr House Decoration kwenye Instagram, wafollow uone kazi zao ambazo wanazifanya. Mimi pia kwenye account yangu ya Instagram inaitwa John JTZ, naandika JONIJAYTZ. Hivyo unakuwa umetisha kinoma. Hebu tumwambie tena ule mwamba ambaye wewe unamtamani.
Baina Mazola, mlishikana shikana na kaka yangu na kocha yangu Sadiki Momba alikupiga lakini walimnyima. Sasa mimi nataka nije nikupige waone kabisa umepigwa, hakuna mtu yoyote atakayekupendelea. Kazi unayo muda wote, nakuja muda wote.
Oya ujiandae.
Yaani jiandae muda wote.
Baina.
Baina Mazola, Baina Mazola, kokote ulipo, Ali Mbuku anaongea nakutaka muda wowote.
Bana.
Muda wote kazi unayo.
Bana, Baina. Hii hapa ni taarifa ambayo unataka ufikishiwe. Sijajua pengine utaipokea ukiwa wapi, upo nyumbani, uko mtaani, ama uko na washikaji zako pia, ama uko gym. Anyway, lakini mshikaji kashatangaza hapa kwamba anakutamani kinoma noma. Sasa la msingi utakalo kulifanya, tafute tu na sisi tuje tupige story nayo, unasemaje kuhusiana na mshikaji hapa? Vipi unasemaje, unamweza? Au jamaa tu anajimombafai, sio kwa kama ndugu yetu wa Morogoro pale, yakawa mambo mengi alafu mwisho wa siku ikawa issue. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu inaitwa Sanuka Media, Instagram page yetu Sanuka Media, kama kawa Instagram page yangu inaitwa John J TZ. Tu follow hapo kwa more updates kupitia Sanuka Media. Nikwambie tu interview nyingine ambayo atakuwa nayo, tutakuja kukufundisha tena zaidi ya hiki ambacho umekipata. Lakini tuko kwenye mbio za kumtafuta huyo jamaa, au sio? Ili tuje kupiga naye interview, atuambie naye kwa upande wake iko vipi.
Baina Mazola.
Bana, usisahau kuwa follow Magic Builders International on Instagram. Usisahau pia kuwa follow Mr House Decoration. Hivyo.
Napenda kutoa shukrani kwa wanangu wa Mbezi Kitengo, wazee wa kulima lami, wazee wa kulima lami, popote mlipo, wewe Kadabla, oa, safi sana wanangu, support yenu nimeipenda, wakina 50, wakina Blaza Gafuru, najua hujatokea kwenye game lakini taarifa unazo blaza. Mimi nakubali support yako, tulikuwa na kina Stopa, watu kibao wamefurahi ninavyocheza. Mablaza zangu wakina Stopa, wakina nani Kitengo wote wa Mbezi wananijua kazi yangu, kwa hiyo taarifa ndio hiyo wanangu, na nimewapa shukrani zenu ili na mimi mniendelee kunipa support, msichoke wanangu. Napenda sana tuwe pamoja. Wazee wa kulima lami tuko pamoja. Baina kazi nayo. Wazee wa kulima lami tunaenda kuwa mtu baina. Hatujajua tarehe ngapi muda gani. Sasa muda wote tupo tayari. Oya, saluti nyingi.